Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, popote ulipo na kusalimu, hujambo. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Nakumbuka ya kwamba video yangu ambayo nilizungumza nawe mara ya mwisho ilieleza juu ya sifa 21 za mwanamke mwema. Na sasa ningependa pia nizungumze habari za mwanamume mwema ama mume mwema. Nitaelezea sifa 21 za mume mwema. Lakini sasa kabla sijazungumzia jambo hilo, ningependa kukusihi mahali ulipo utulie niweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba unitumie upendavyo kwa ajili ya utukufu wako. Ninapoelezea juu ya sifa 21 za mwanamume mwema, ninaomba mwanamume mwema popote alipo, anaponisikiliza ama kunitazama, maneno hayo ambayo nitaongea nikiongozwa na Roho wako uyaandike kwa kila mwanamume atakayenisikia ama kunitazama. Kadhalika pia hata kama ni mwanamume, mwanamke yeyote anayesikia ama kunitazama, naomba hayo yote yaandikwe mawazoni mwao, yaweze kuwasaidia kujenga nyumba iliyo mfano wa mbingu ndogo. Unapowabariki wasikilizaji na watazamaji wapendwa, ninaomba pia nami unibariki pamoja na nyumba yangu. Baba, ninaomba sasa unitawale, utakase ulimi wangu, ninene atokajo kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, bila kupoteza wakati, nitapenda sasa nielezee habari za mwanamume mwema ama mume mwema anapaswa kuwa wa jinsi gani? Ni mambo gani yanatakikana kuonekana kwa mume mwema? Naomba ya kwamba mwanamume yeyote anayenisikiza ama kunitazama ayazingatie mambo haya ili kujenga nyumba iliyo mfano wa mbingu ndogo. Ndiyo. Sasa sifa moja ya mume mwema ni kwamba mume mwema anapaswa kumpenda mkewe kama nafsi yake. Maneno hayo yamo katika Biblia ama yameandikwa katika Biblia. Enda pamoja nami katika kitabu cha Waefeso 5 na mstari wa 28. Waefeso 5 mstari ni ule wa 28. Waefeso 5:28. Mtume Paulo akiandikia Waefeso, ujumbe huo ungale wa kutufaa, ungale mwema kwetu pia. Wagalatia nimesema ni 5:28, inasema yafuatayo. Inasema ya kwamba, inasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kila mwanamume anapaswa kumpenda mkewe kama nafsi yake. Ndivyo Biblia imesema. Na kwa hivyo sifa ya kwanza ya kila mwanamume ni kwamba awe anampenda mkewe kama nafsi yake. Na Biblia imesema ya kwamba ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kumbe unapochukia mkeo unajichukia mwenyewe. Sifa ya pili, mume mwema hushughulikia mahitaji ya familia yake. Kuna mafungu mengine mpendwa ambayo ningeomba uyasome. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 fungu la 4 inasema ya kwamba upendo huvumilia. Petero wa kwanza 1, Petero wa kwanza 4:8. Nirudie tena, Petero wa kwanza 4 fungu la 8 inasema ya kwamba upendo ustiri wingi wa dhambi, ustiri wingi wa makosa. Kwa hivyo ampendaye mkewe atastiri makosa, sawa? Sasa hebu niende sifa ya pili, inasema ya kwamba mume mwema hushughulikia mahitaji ya familia yake. Timotheo wa kwanza 5:8 inasema ya kwamba Mtu asiyetunza familia yake ni mbaya hata kuliko asiyeamini. Sifa ya tatu, niruhusu nisome sote, kisha nitakuja kueleza baadhi yake, kwa sababu nikiamua kuelezea moja kwa moja itanichukua zaidi ya lesoni 20. Sifa ya tatu, mwanamume mwema hata akirudi nyumbani mwake familia inamfurahia. Kumbuka, kuna wanaume wengine kwa sababu ni wakale, mkeo akimsikia ametokea nje, akimsikia ametokea nje ama akisikia kwamba anakuja, ananyamaza. Hata kama walikuwa wanaongea na watoto, wananyamaza kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kuogopa yule baba mkali. Kwa hivyo kama wewe una sifa hii ya tatu ya kwamba wewe una amani na familia yako, unapokuja watafurahia. Hata mama atakuwa anauliza, baba watoto watakuja lini nimuone? Lakini kama wewe ni mkale, atafurahia hata ukae, hata usije. Sifa ya nne, mwanamume mwema ni mwaminifu katika ndoa au ni mwaminifu kwa mkewe. Ni mwaminifu kwamba hana mambo ya kando, hana mipango ya kando. Kwa hivyo mkewe anakuwa mwamini, anamwamini, mkewe anamwamini. Sifa ya tano, mume mwema huheshimu mkewe mbele za watoto hata mbele za wageni. Yaani hawezi kukosea mkewe mbele za watoto. Sifa ya tano ya mume mwema ni kwamba humuheshimu mkewe, hawezi kumkosoa mbele za watoto au mbele za wageni. Kuna wanaume wengine ambao hawana heshima kwa wake. Anaweza zungumzia mkewe lolote analopenda mbele za watoto. Na ndio sababu naona watoto wengine hawaogopi mama, hawaheshimu mama, kwa sababu baba aliwafundisha kwamba mama si mtu wa kuheshimika, si mtu wa kuheshimiwa. Ndio. Lakini kumbuka hivi, ukiheshimu mama atakuheshimu pia. Sifa ya sita, mwanamume mwema humsifu mkewe. Utashangaa ama unaweza stukia mwanamume akimwambia mkewe, mke wa mtu fulani ni mzuri, eh? Mke wa mtu fulani ni mwema. Hapana, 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 hapana. Eh? Mke wa mtu fulani ni mwema, eh? Anasaidia mumewe, ako hivi ako vile. Hapana, hapana, hapana. Hilo si jambo sawa sawa. Sifu mkeo. Unapomsifu unampatia moyo wa kuwa nini? Unampatia moyo wa yani anajiona ya kwamba kumbe unamdhamini. Sawa? Sifa ya saba ya mwanamume mwema ni kwamba anaridhisha mkewe kimwili. Unajua katika Biblia kuna mambo fulani yameandikwa. Enda pamoja nami katika Mithali ni ile sura ya 5. Mithali ni ile sura ya 5. Mithali ni ngapi? Ni 5. Kienda 5, Mithali sura ya 5 fungu la ngapi? La 15. Mithali 5:15 inasema yafuatayo. Sikia, unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Je, chemchemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na papendezaye maziwa yake ya kutosha siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Ndio. Unaambiwa ya kwamba mwanamume amfurahie mke wa ujana wake, lakini unaambiwa toseka na maziwa yake. Maziwa kwa lugha nyingine ni matiti. Usiwe na haja ya kukumbatia matiti ya wanawake wageni, hapana. Kwa hivyo tosheka na mkeo na umridhishe kimwili. Alafu sifa ya 8 ni ya kwamba mwanaume mwema umshukuru mkewe anapomfanyia jambo. Hebu niseme, kuna hadithi nilipeana wakati fulani, sijui ni katika video gani, ya kwamba kuna mwanamume mwingine mkewe alikuwa anajaribu kumpikia chakula kizuri kila wakati, anampikia chakula kizuri kila wakati, lakini muda wa miaka 10 hakuna hata siku moja huyu mwanamume amemwambia mkewe asante. Ndio mke akasema, lakini huyu mume wangu kweli anajua kitu kizuri kweli?
Anajua kitu kizuri. Alikatakata nyasi ambayo inaitwa kwa lugha ya Kimeru, kuna lugha kwa Kimeru. Najua Wameru wana lugha tofauti tofauti. Kuna moja inasema nyasi inaitwa getima. Si nyasi ile inayomea jangwani, ni ile inayomea kule mashambani, hasa zile sehemu za baridi, getima, nyaki, ambayo inamea kule sehemu za baridi baridi. Akakata, akaosha, akapika kama mboga, akatengeza ugali, akapelekea mumewe jioni. Mume akapinyapinya ugali kushovya kwenye ile mboga, akauma akasema, kitu gani hiki umepika leo? Mke akamuuliza ni nini? Akamuuliza, kumbe mume wangu ulimi wako unajua kitu kizuri. Nilidhani ya kwamba ulimi wako haujui kitu kizuri, ama haujui ladha, ama ulimi wako haujui ladha yoyote, aidha nzuri ama mbaya. Akamwambia, kumbe miaka 10 nimejitahidi kukupikia vizuri, lakini hakuna hata siku moja umeniambia asante. Oh. Mume akajisikia kuaibika ama akaaibika sana, akamwambia mke, tafadhali nisamehe, sitathubutu tena. Kwa hivyo ni vizuri mkeo akikutendea jambo lolote, we mume mwambie asante. Alafu sifa ya 9, mume mwema hucheza na mkewe kama vile walikuwa wanacheza wakati wa ujanani. Katika kitabu cha Mwanzo, ni Mwanzo sura ya 26, Mwanzo sura ni ile ya 26 na fungu la 8. Hebu niangalie pale. Mwanzo sura ya 26 na lile fungu la 8 linasema nini? Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani akamuona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Wakati ule watu wanapendana, wakati ujanani wanacheza, wanafurahiana. Sasa wakati mumekaa, mumeoana, umekaa miaka 10, 20, sasa kucheza kumepotea wapi? Ni kwamba hamna raha, mfurahiani. Lakini mume mwema, sifa moja ya 9 ni kwamba hupenda kucheza hata na mkewe, hata wakati wamezeeka, wanafurahiana. Yes. Sifa ya 10, mume mwema umwamini mkewe kwa sababu ya mambo mazuri ambayo humfanyia. Ama samahani, si mke, mume mwema mkewe anamwamini. Mkewe anaamini mume mwema kwa sababu ya mambo mazuri anayomtendea. Anamwamini kwa sababu ya mambo mazuri ambayo anamtendea. Je, wewe mke mwema, mkeo anakuamini? Mkeo anakuamini? Unajua kuna mwanaume mwingine hata majirani anaweza kwenda wakaambia mkeo, ate mume wako tumemwona mahali fulani, ate kuna nyumba fulani anaenda, ama ana mke mwingine nje. Mwanamke ambaye hana imani kwa mumewe, mke ambaye hamwamini mumewe anakubali mara moja, hata anakasirika. Lakini mume mwema mkewe anamwamini. Sasa ndio uaminiwe, wewe mwenyewe ndio utajifanya vile utaaminiwa. Wewe ndio utajifanya kuwa na tabia ambayo itafanya mkeo akuamini. Sifa ya 10, mume mwema mkewe anamwamini. Sifa ya 11, mume mwema husaidiana na mkewe kazi za nyumbani, haachilii mke. Najua kuna wanaume wengine hawajali, wanaenda kule nje, aidha sokoni ama madukani kucheza na waume wengine, ama kuna wengine walevi, anaenda analewa, hasaidii mke. Sasa inakuwa ni mke anashughulikia watoto peke yake. Najua usiposhughulika kusaidia mkeo, kusaidia watoto, utafanya watoto wazoee mama yao tu ndiye anafanya kazi, na watapenda mama, watakuchukia wewe. Kwa hivyo kama wewe unataka kuwa na sifa njema ya kuonyesha wewe ni mwanaume mwema, uwe tayari kusaidiana na mkeo kufanya kazi za nyumbani. Sifa ya 12, mume mwema haogopi matatizo yanapotokea nyumbani, iwe ni matatizo ukosefu wa chakula, ukosefu wa kazi, ama shida aina yoyote. Yule mwanamume mwema haogopi matatizo. Kuna wanaume wengine wanaweza toroka. Unaona mwanaume anatoroka, akiona matatizo anatorokea mbali, anaachia mke matatizo ama kupambana na matatizo ya nyumbani peke yake. Lakini mume mwema haogopi.
Badala yake kukitokea shida, anaweza ita mkewe wakajadiliana jinsi ya kuepusha ama kuondoa matatizo ambayo yamewakabili. Sifa ya 12 ya mwanaume mwema, samahani, si 12, 13. Nimesema 12 juu ya mwanaume kutokuogopa matatizo yanapotokea nyumbani. Sifa ya 13 ni ya kwamba mwanamume mwema anaamua kuishi na mke wake wa ndoa. Najua kuna wanaume wengine nasema wanaweza fanya kazi na mke, akitajirika ndiye anaenda kuwa mke wa ngapi? Wa pili ama wa tatu ama wa nne, akitajirika. Lakini wakati alikuwa na mapato kidogo, aliridhika tu kukaa na mke mmoja. Lakini nataka niseme hivi, kama ulitafuta mali na mkeo na mkatajirika, tafadhali usiache mkeo kwenda kutafuta mwingine aje kula mali ambayo umetafuta na mke wako, aje kula njaso ya mke wako, si sawa. Labda kama amekufa, basi una ruhusa ya kufanya hivyo kibibilia. Lakini maandamu mkeo yuko hai, usimwache wakati umetajirika ndio uende kuleta mke mwingine. Kwa hivyo sifa ya 13 ya mume mwema ni kwamba huwa anaamua kuishi na mkewe mpaka wakati kifo kitawatenganisha kama vile ahadi ya ndoa isemavyo. Sifa ya 14 ya mwanaume mwema ni ya kwamba anamuelewa mkewe. Anamuelewa mkewe. Yaani unajifunza kuelewa udhaifu wa mkeo, unamuelewa. Hata kama ni mtu akukasirika upesi na wewe sio wa kukasirika upesi. Jifunze kumuelewa, usipomuelewa hautaishi naye. Sifa ya 15 ya mume mwema ni kwamba anakuwa ni mcha Mungu. Kwa nini? Kumcha Mungu kwa sababu gani? Kuna faida gani ya mume mwema kuwa mcha Mungu? Hebu nikusomee katika Biblia. Zaburi 128 inasemaje? Zaburi 128 inasema mambo ambayo nataka nikusomee ndio uelewe faida ya mume kuwa mcha Mungu. Kuna faida gani? Nisome Zaburi 128 fungu la kwanza mpaka la sita inasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako. Wanao kama miti ya mzeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli. Utabarikiwa uone wanao na wajukuu, uone wajukuu na vitukuu. Lakini faida ya mwanamume kuwa mcha mwema ama sifa ya mwanamume kuwa mcha Mungu ni nini? Sifa ya 15, kuwa mcha Mungu ni ya kwamba kutakuletea baraka, kutafanya hata mkeo kubarikiwa. Atazaa kama mzabibu uzao ambao unakaa kando ama unakaa kando ya mto. Nyumba yako itazungukwa na watoto wenye furaha. Sifa ya 16 ya mwanamume ni ya kwamba huwatiisha watoto wake kwa njia nzuri. Mume mwema anawatiisha watoto wake. Kama nini? Enda pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18, utamuona Ibrahimu vile Mungu alivyosifia ama alivyomsifu Ibrahimu. Mwanzo ni ile 18, utaona vile Ibrahimu alisema, si Ibrahimu, vile Mungu alisema kuhusu Ibrahimu. Ni Mwanzo 18:19, Mungu akasemaje juu ya Ibrahimu? Akasemaje? Anasema Mwanzo 18:19. Samahani, ni Mwanzo ndio 18. Alafu inasemaje? 19 inasema, kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akatimize ahadi zake. Mungu alisema alimjua Ibrahimu atafunza watoto wake, atawaamuru waishike njia ya Bwana. Kwa hivyo sifa moja ya mwanamume mwema, sifa ya ngapi? Ya 16, atakuwa anaamuru watoto wake. Pia ukienda katika Kumbukumbu la Torati 6 inasema ya kwamba Yule baba mwema atafundisha watoto wake wanapoketi nyumbani, wanapolala, wanapoondoka, wanapotembea, atawafundisha. Atawafundisha. Ndio. Kienda Waefeso 6 inasema, ninyi akina baba msiwachokose watoto wenu, waleeni katika adabu ya kumjua Bwana. Lakini pia kama nataka kuwa kiongozi wa kanisa, Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza mpaka 6 inasema yule anayetaka kuwa kiongozi wa kanisa, awe ni askofu, awe ni mzee wa kanisa, anapaswa kuwatiisha watoto wake vizuri. Kama wewe una watoto na hawawezi kutii, haiwezekani ama haifai uwe kiongozi wa kanisa. Utafundishaje wazazi kutiisha watoto wako na wawe huwatiishi? Kuna mchungaji mmoja alienda afisini akaambia ofisi, tafadhali mimi naomba mniruhusu niache kazi kwa sababu nimeshindwa na familia yangu. Lakini sasa kama unataka kuwa kiongozi mwema, unapaswa kufanya watoto wako wao watiifu, uwafundishe wao watiifu. Kama sivyo utafanya jina la Mungu kudharauliwa. Maana watoto wako wakionekana na maneno machafu, watu watasema angalia, ni mtoto huyu ni wa mchungaji, mtoto huyu ni wa askofu, mtoto huyu ni wa mzee wa kanisa. Kwa nini wanakuwa hivyo? Kwa sababu hujawajibika ama hujafanya wajibu wako wa kufundisha watoto wako vizuri. Kwa hivyo baba mwema anatiisha watoto wake, anawafundisha kuweza kuwa wastahifu. Yes. Sifa ya 17 ya mwanaume mwema, anajitahidi kuyafanya yale ambayo yatasaidia familia yake kukaa vema siku zijazo. Yaani mwanaume mwema, sifa ya 17 ni ya kwamba mume mwema anafikiria familia yake, maisha ya usoni yatakaaje, miaka ijayo itakuwaje, watoto wangu akikua, kama mumeoana na mnaanza kupata watoto, yule mume mwema ataanza kufikiria na kutafuta jinsi ya kufanya ili watoto ambao watawazaa watasomaje, wataendelea na masomo yao. Kuna wengine wanafanya bidii na anunua maploti ili baadaye hata watoto wake wakikua wapate mahali pa kujenga. Ama watoto wakifika hata vyuo vikuu, badala ya kusumbuka, anakamata ploti moja, anachukua ploti moja anauza, anapata pesa. Na wengine wale ambao hawana pesa, kwa mashamba wanapanda miti wakidhamiria ama wakifikiria na wakiamini ya kwamba miti ambayo nimepanda baada ya miaka 10 itakomaa kuwa miti ambayo inaweza kutoa pesa ya kusomesha watoto wangu. Hebu fikiria, mumezaa mtoto, ni wewe nakwambia wewe baba, kama nataka kuwa mwema, mumezaa mtoto wa mwaka mmoja, unapanda mti, mtoto akiwa na mwaka mmoja. Mtoto yule akifikia kwenda class 8 ama akifikia kwenda secondary, miti ambayo ulipanda, hata mti mmoja unaweza kusomesha mtoto mwaka mzima. Nakumbuka kuna mahali fulani nilikuwa nafanya kazi, nikaona mtu mmoja alikuwa anauza mti mmoja 60,000 pesa ya Kenya, 60,000 Kenya money, mti mmoja. Angalia, kama angelikuwa na miti 20, hiyo ni pesa ngapi? Ni zaidi ya milioni 1. Kwa hivyo sifa ya 17 ni kwamba mume mwema ufikiria familia yake itaishie siku za usoni, hata akifa watabaki namna gani. Sifa 20 ni kwamba mume mwema, sifa moja ya 18, sifa ya 18 ni kwamba mume mwema anajua kuposa mkewe. Hiyo inamaanisha nini? Wakati mwanaume alikuwa anaposa ama anachumbia bibi aliye naye, akitembea kwao anampelekea tusawandi tusawandi. Anaenda kwake na tusawandi ya kumfurahisha. Sasa wakati ulimuoa ndio sasa ikawa huna haja ya kumfurahisha tena. Je, na kasawandi hata kama ni peremende, ukiona kakitu mletee, kama vile ulikuwa unampelekea wakati alikuwa kwa nyumbani ulipokuwa unamchumbia. Kwa hivyo hata akizeeka, ishi maisha kana kwamba unamchumbia. Ndio sifa ya 19, mume mwema hutafuta muda wa kukaa na mkewe ili wazungumze mambo yao. Kuna wanaume wengine hawana nafasi na mke, sawasawa vile wengine hawana nafasi na Mungu, hawana nafasi ya kuomba, hawana nafasi ya kusoma neno la Mungu, hawana nafasi ya kwenda kanisa. Ama kama ni Waislamu, hana nafasi ya kwenda msikiti. Lakini Waislamu wengi wanabidii sana katika kwenda misikiti. Ndio. Lakini sifa ya 19 ya mwanaume mwema ni kwamba anatafuta muda wa kuwa na mkewe.
Kuna wake wengi wana mambo ya kuambia mume, lakini mume hampi nafasi. Kwa mfano, ametoka kazi, anakuja anaketi pale mezani, anaanza kuangalia simu, kusati na watu, pengine runinga, anaangalia vipindi fulani, anabadilisha hiki, anabadilisha hiki, mpaka mke anaenda kulala. Hana nafasi na mke. Huyu mwanaume hana nafasi na mke. Mke anaweza kuwa na matatizo, lakini wewe mume huna nafasi. Ukitaka kuwa mume mwema, mpe mkeo nafasi, mtafutie nafasi ya kukaa naye. Sifa ya 20. Mume mwema anaheshimu wazazi wa mkewe. Mume mwema anaheshimu familia ya mkewe. Si kwamba tulipooa una shughuli nao tena, hapana. Wakumbuke kwa sababu walikupa mke, ama wale wazazi walikupa mke. Kwa hivyo wataonyesha mkeo namna ya kuheshimu wazazi. Ukiheshimu wazazi wake, ndugu zake na dada zake, hata yeye ataheshimu wazazi na ndugu zako. Sifa 21 ya mwisho, mume mwema anaweka moyo wake wasi kwa mkewe. Hana siri. Unajua kuna wanaume wengine wana siri. Ana mambo ya siri yasiyojulikana na mkewe. Anaweza kuwa na biashara mahali fulani na haambii mke. Na pengine bahati mbaya mke, pengine bahati mbaya akifa, sile biashara, sile kazi asiwezi saidia mke wake. Asiwezi kumsaidia. Hasiwezi kumsaidia. Nakumbuka kuna mwanaume mwingine alikuwa anakaa mbali na nyumbani zaidi ya kilomita 200 kutoka nyumbani. Akaenda akanunua ploti, sitaki kusema ni wapi. Kanunua ploti akajenga, akawa anaishi kwenye ile ploti, anafanya biashara. Lakini hajaruhusu kama mkewe aje kuona ile ploti. Yeye tu ndiye alikuwa anaenda kutembelea mke. Si mke kuja kumtembelea, ila ni yeye kutembelea mke. Na wakati fulani ulifikia, akaugua na akafa. Na mkewe hakujua ile ploti ya mumewe na ikapotea hivyo. Hapana. Usiwe na mambo ya siri ambayo huambii mkeo. Najua kuna wanawake wengine nao pia wana siri kwa waume wao. Kwa mfano, anaweza kwenda akachukua pesa kwa vikundi. Anachukua pesa ya vikundi, anatumia na haambii mume. Nakumbuka kuna mke mwingine alichukua pesa mara mbili kwa vikundi. Na anatumia anamaliza, haambii mume. Mpaka vitu vyo vinakuja kutekwa. Vitu vyo vinatekwa na lile kundi lililokopesa pesa. Hapana, mume mwema anafungua moyo wake kwa mkewe. Lakini nataka niseme na we mke, ukitaka mumeo afungue moyo wake kwako, tafadhali tunza siri ya nyumbani. Sio mume akikwambia ati ninataka kujenga duka, unaenda kuambia wanawake wengine kwamba ati mume wangu ati anataka kujenga duka, ati anataka kununua gari. Utafanya uwezi waje wavamie mumeo na wamnyang'anye zile pesa. Lakini sasa nataka niseme, sasa haya yote yatawezekanaje? Unawezaje we mwanaume kuwa mwema, mwenye sifa njema? Utawezaje? Hebu nataka niimbe kawimbo hapa, na nitaimba kwa lugha mbili. Nitaimba lugha ya Kiswahili kwanza, kisha niimbe kwa lugha ya Kimeru kama vile Roho aliniwezesha kutafsiri. Na wimbo huo nataka niuimbe ili kusaidia mwanamume ajue ya kwamba kuna msaada upo. Mungu ameweka msaada wa kusaidia mwanamume kuwa mwema. Wale ambao wana nyimbo ziitwazo nyimbo za Kristo, ni wimbo 204 inasema, kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani, Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, Nyumba salama. Sikia vile Roho aliniwezesha kutafsiri kwa lugha ya Kimeru. Jesu arendene ya muciĩ nĩtũgwĩragua, nĩtũgwĩragua, nĩtũgwĩragua. Jesu arendene ya muciĩ nĩtũgwĩragua, nĩtũgwĩragua. Jesu arendene ya baba muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega. Jesu arendene ya baba muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega. Jesu arendene ya tata muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega. Jesu arendene ya tata muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega. Jesu arendene ya twana muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega. Jesu arendene ya twana muciĩ jũmwega, muciĩ jũmwega. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mwanamume huwezi kuwa mwema kwa mkeo, huwezi kwa nguvu zako. Biblia inasema ya kwamba sisi hatuwezi kutenda mema, sisi ambao tu wabaya. Na ndiyo sababu Yesu akasema katika Yohana sura ya 15 akasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, na ndiyo mtaweza kuzaa matunda mema. Wagalatia 5:22-23 inasema tunda la Roho ni amani, furaha, upendo, utu wema. Inaorodhesha mambo 9, na hayo yote 9 yanaitwa tunda la Roho. Tunda hilo la Roho, mojawapo ya tunda hilo la Roho ni upendo, ni furaha, ni upendo, ni furaha, ni uvumilivu, ni utu wema. Sasa nataka niseme hivi mpendwa msikilizaji, mwanamume, ukitaka kuwa mwema, Yesu amekupatia njia ya kuwa mwema, ya kwamba mpe nafasi aingie ndani yako, akuweke wema, akupe upendo, akupe uvumilivu, akupe kusamehe. Kwa sababu mume mwema anasamehe hata mkewe anapomkosea. Hawezi kuhesabu hayo makosa, anamsamehe na anayasahau. Lakini hayo hayawezekani pasipo msaada wa Roho. Lakini Roho atakujaje? Roho haji bila kutumwa na Yesu, maana Yesu alisema kwamba nitatuma msaidizi kwenu, sitawaacha kama mayatima. Yohana 14, 15, 16. Soma Yohana 14, 15, 16, utasikia habari za Roho ya kwamba Yesu alisema hatutaachwa kama mayatima. Akasema nitawatumia ni msaidizi. Msaidizi wa nini? Wa kukusaidia wewe mume, mimi mume kuwa mwema kwa mke wangu, wewe kuwa mwema kwa mkeo. Yes. Ni kutokana na uwezo wa Roho ndio wewe mwanaume utakuwa mwema. Yes, unaweza pata hata mchungaji amekosana mkewe. Wanaume wanauana. Kama wiki hii kuna mwanaume mwingine aliua mkewe, kampa sumu, akaua. Wameuana, waume wameua wake, wake wameua waume, wameua watoto. Lakini wanatokana na nini? Ni kutokuwa na uwezo wa kusamehe na kuvumilia. Sasa uwezo wote utatoka wapi? Unatokana na Roho wa Mungu. Na Roho nimesema hujaje kwetu, huja kwetu kupitia kwa Yesu. Unapompokea Yesu, Roho wake analetwa ndani yako, anatengeneza moyo wako ulio mbaya na unakuwa mwema. Rafiki mpendwa, nakutakia mema. Lakini nataka niseme hivi, endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, utafute channel ya YouTube yangu, utafute jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Na endapo nataka kuuliza swali, enda kwenye channel ya YouTube yangu, andika swali, Pastor, jambo hili na hili limenilemea. Nashukuru wengine wananiandikia kwa simu, wananiuliza maswali kwa simu. Yes, wananiuliza maswali kwa simu na ninawajibu. Lakini kama hutaki kuandika kwa simu, enda kwa channel ya YouTube yangu, andika swali. Na ninajua ujumbe kama huu unasikika na watu wengi, na ninajua kwamba wasikilizaji wote wa Tuliza FM wanapokea ujumbe huu. Wakipokea ujumbe huu, najua wengine wengi pia wataupokea.
Na we msikilizaji wa Tuliza FM ambao unanisikiliza, unasikiliza ujumbe huu, ukiwa na swali uliza. Niko tayari kujibu maswali yote yatakayoulizwa kwa neema ya Kristo. Si kwa uwezo wangu, ila ni kwa neema ya Kristo. Usiogope kuuliza swali. Nimetoa nafasi kwa ajili ya swali. Na wewe kama si msikilizaji wa Tuliza FM, umesikia ujumbe huu popote, aidha umenitazama kwa YouTube ya channel ya YouTube yangu, uliza swali. Wahenga wanasema kuuliza si ujinga. Na ukitaka nikifundisha fundisho liingie kwa simu yako mara moja, naomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe kwa sababu wanapo subscribe, ninapofundisha fundisho linaingia kwao mara moja. Haja yangu ya wewe kusubscribe si kingine, sihitaji kingine, ila ni kwamba upate ujumbe. Furaha yangu ni upate ujumbe. Maana yake nini? Ni kwa sababu siwezi kuwatumia wote ambao wako katika simu yangu. Simu yangu ina watu zaidi ya 1000 na siwezi kutumia wote 1000. Inawezekana nikatumia watu wachache, lakini wengine watapitiliwa. Ikiwa hutaki upitiliwe na mafundisho haya muhimu ya kukujenga, ya kukusaidia kujua jinsi ya kujenga nyumba bora, tafadhali subscribe. Na pia naomba ya kwamba waeleze wenzako ili wawe tayari kusikiliza ujumbe huu. Niko pamoja nawe kwa neema ya Mungu kukuelezea mengi kuhusu nyumba bora, na pia pamoja na Biblia, na pia kuelezea juu ya nyimbo nyingi tunazoimba makanisani ambazo hatuelewi watunzi ni akina nani na maana ya kutunga ilikuwa nini. Najua kwa neema ya Mungu wiki zijazo nitaelezea pia habari za nyimbo zinazoimbwa makanisani mengi ya Kiprotestanti. Nyimbo nyingi zinazoimbwa hata na Wakatoliki ambazo hatujui waliotunga ni akina nani, lakini kwa neema ya Mungu nitasielezea, maana hilo litakuwa la muhimu sana kubariki moyo wako. Hebu tuombe nikiamini ya kwamba kwa neema ya Mungu atanipatia fursa nyingine tena ya kuongea nawe. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu namwombea msikilizaji mpendwa na mtazamaji mpendwa popote alipo Baba, kutana na mahitaji ya kila mmoja wao. Kama kuna mmoja mgonjwa Baba, ninaomba ukamguze na mkono wako, mkono ule uliomuumba Baba, mguse na umponye huyo msikilizaji mpendwa na mtazamaji mpendwa, akapone. Kama ni ugonjwa wa mwili ama wa roho Baba, naomba ulete uponyaji. Kadhalika Baba, kama kuna nyumba hazina amani, maana nimeeleza mambo ya amani nyumbani, tafadhali saidia nyumba zilizofarakana Baba kurundiana na kuwa na amani. Wanaume ambao hawajui jinsi ya kufanya nyumba kuwa bora, tafadhali wasaidie kujua jinsi ya kuwa wanaume wema ambao watafanya wake zao wafurahie na watoto pia kuwafurahia. Naombea mwenye redio ya Tuliza Baba ambaye ananiruhusu kurusha matangazo yangu katika redio hiyo. Pata kumbariki, bariki manager, bariki watendakazi wa redio Tuliza wote Baba, usikubali, usiruhusu hata mmoja akawa na matatizo. Na kama kuna haja na tatizo Baba, naomba ukaweza kuyatatua Baba. Ninaombea wote ambao ni wasikilizaji na watazamaji wa channel yangu popote walipo Baba, pata kuwabariki. Kadhalika naombea nchi yetu ya Kenya, fanya kuwe na amani, rais anayetawala na wa mawaziri na wote walio na sehemu ya kutawala wasaidie watawale kwa haki Baba. Naombea Afrika ya Mashariki kuweze kuwa na amani ya kutosha. Naombea Afrika nzima, naombea ulimwengu mzima kuweze kuwa na amani. Hata nchi ya Marekani ambayo ni nchi yenye uweza mwingi, na nchi zile zingine kama Uchina, kama Russia, kama nchi zingine Japan, nchi zote za dunia kwa ujumla, dunia nzima naiweka mikononi mwako, ili Baba ufanye kile kitawezekana, neno lako lijulikane na wote duniani, ndiposa Yesu aweze kurejea upesi atuhamishe kwenye dunia matatizo. Naomba unijalie Baba, wakati mwingine niwe na nafasi ya kuongea na wasikilizaji na watazamaji wangu wapendwa. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba, amen. Amen. Asante mpendwa kwa kunisikiliza na kunitazama. Naamini Mungu atanipa nafasi ya kuongea nawe tena. Asante sana.